Halo?
Hello?
Bwana Victor.
Hello?
Halo Bwana Victor.
Hello?
Habari ya asubuhi Bwana Victor.
Mzuri sana.
Mimi naitwa Ghost kutoka Radio Jambo.
Yes.
Umetuma ujumbe wa patanisho kwamba ulikosana na mke wako na akakuachia watoto wakaenda.
Yeah. Akaniachia watoto akaenda.
Nini ilifanyika Bwana Victor?
Sasa unajua nilikuwa mlevi.
Ulikuwa mlevi.
Nilimpiga kama niko mlevi.
Ulimpiga?
Nilimpiga.
Ndugu yangu bana, wewe unajua hii mambo ya kupigana, hata hii patanisho sasa imenipatia pressure. Mbona unapiga mke wako ndugu yangu?
Sasa unajua ilikuwa tu maneno tu ya nyumba kidogo.
Maneno gani hiyo kidogo mpaka unapiga mke wako?
Sasa unajua ilikuwa nimempatia pesa aende anunue mboga. Na nikaingia kwa nyumba amenunua sukuma. Na nilikuwa nimekunywa pombe kidogo na ikatokea visirani nikampiga. Alafu sasa alitoroka akaniwachia tu watoto. Alitoroka tu hiyo usiku akaniwachia watoto. Sasa nimekaa karibu miaka 3 naona kama arudi lakini arudi lakini arudi.
Miaka 3.
Nikipigia simu hachukui.
Miaka 3. Sasa unafikiri bado yupo? Amekuachia watoto wangapi?
Wawili.
Mmoja ana umri gani?
Mmoja saa yako klasi 3, alafu mwingine ni mdogo ndiye ameenda nursery.
Sasa wewe ulikuwa umemwachia pesa anunue mboga, alafu kampiga, amekuwa amenunua sukuma. Kwani ulikuwa umemwachia pesa za nyama?
Nilikuwa nimempatia shilingi 250.
Sasa 250 atanunua nyama gani?
Sasa sijui, sasa unajua nilikuwa nimechanganyikiwa akili kwa nilikuwa mlevi kidogo na nikaanza visirani.
Sasa huyu mke mlikuwa mmeoana kwa miaka mingapi?
Huyu mke tulikuwa tumekaa naye miaka 12.
Miaka 12 unaiharibu na usiku mmoja juu ya pombe ndugu yangu.
Hata saa hii niliwacha pombe, niliona hiyo maneno itaniharibia ndoa, saa hii nimewachana na pombe.
Uliacha pombe lini?
Saa hii niko na kama na mwaka mmoja sikunywi.
Mwaka mmoja yote hujatumia pombe.
Sijatumia hata kidogo.
Una miaka mingapi Victor?
Saa hii niko na 33.
Na mke wako?
Mke wangu ako na 25.
Na mara ya mwisho mmezungumza na mke wako ni lini?
Kama mwezi mmoja imeisha, kwa nikimpigia simu kuchukua anachukuanga, lakini ananidanganya tu atarudi.
Sasa wacha nikuulize, unasema mumeoana miaka 12 na huyu mke wako.
Atarudi.
Sasa ulimuoa akiwa na miaka 13.
Alikuwa mdogo sana. Sasa sijui kama alikuwa ameniambia.
Manake nimefanya hii hesabu, ulimuoa akiwa na miaka 13. Kama sasa hivi uko na miaka 25 na mko mmeoana miaka 12, inaonekana ulimuoa akiwa na miaka 13 peke yake.
Alikuwa na kama 15 hivi. Sasa unajua mtu hawezi kuambia miaka yake kwa kweli. Sasa sijui kama alikuwa na miaka 13, lakini alikuwa msichana amefika.
Na wewe ulikuwa na 21 ukimuoa.
Mimi nilikuwa na 21, 21, 20 hapo.
Mlioana mkiwa wadogo sana ndugu yangu. Sasa hao watoto wanaendelea na shule ama ni vipi?
Sasa ati
Watoto wanaendelea na shule?
watoto wanaendelea, tuna babangu wanakaa na babangu, wanasoma tu.
Kwa hivyo wanasoma, hata siwe uko na wao, wako na babako.
Ako na baba tunasaidiana na mzee. Sasa wanakaa na shosho yake huko.
Okay, hii naona itakuwa ni kazi ngumu sana ndugu yangu umeniletea. Na mke wako anasema nini? Kwa nini hajarudi hiyo miaka yote 3?
Sasa ndio nashangaa sasa mke wangu sijui ako wapi, nasikianga tu sijui ako mahali fulani, ako mahali fulani, lakini nilipeleka ni kama hajaoleka. Kuna pigia masista zake anasema muongeleshe tu kama semeji uliacha pombe, muongeleshe tu vizuri arudi. Lakini hata mimi kuongea anachukua simu lakini anasema arudi, atarudi, lakini simuoni.
Haya sawa.
Hata kuna siku moja aliniambia anarudi, nikapanga nikatengeneza nyumba vizuri, nikamngojea si kumuona.
Ulitengeza nyumba vipi? Ulipika kuku ama ulifanya nini?
Nitengeneza nyumba nikapiga budget nikangojea mgeni, si kuona huyo mgeni.
Ulikuwa ushanunua mpaka kuku ukapika?
Bwana.
Anyway, subiri hapo, acha tutajaribu kumtafuta, usikate simu eh?
Okay, asante.
Wakati wa matatizo ndipo waelewa, wakati wa magonjwa wengi watakugeuka, wakati hauna fedha.
Warudiane. Halo? Melvin.
Eh?
Habari ya asubuhi Melvin.
Mzuri.
Umeamka vizuri?
Niko poa, labda wewe.
Mimi pia niko safi kabisa. Mi naitwa Ghost Mulee kutoka Radio Jambo. Sijui kama umeshawahi kusikiza Radio Jambo?
Nimewahi sikiza.
Umeshawahi sikiza eh? Unajua kitengo cha patanisho, si ndio? Sasa kuna huu Victor ambaye anasema alikukosea sana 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 sana, na anasema kwamba anataka kukuomba msamaha, muweze kurudi, muweze kuishi. Unamfahamu bwana Victor?
Namfahamu sana.
Ni nani wako?
Ni bwana yangu, alikuwa bwana yangu.
Alikuwa ama bado ni bwanako jamani?
Bado ni bwana yangu.
Nini ilifanyika Melvin?
Najua alikuwa anakunywa pombe sana na kuanza kutesa, hata nikawacha huko watoto wawili. Alikuwa ananitesa, alikuwa anakunywa pombe sana. Sasa nikaamua tu kutoka kwake, lakini tuko tu niko.
Huko lakini sasa unajua watoto wanasononeka Bi Melvin.
So wanateseka.
Wanateseka na we kama mama jamani unafikiria vipi?
Sasa inafaa tuongee tuelewane, alafu ndio nirudi.
Aya, yuko hapa kwa line bwana Victor.
Yes.
Ebu ongea na mke wako.
Hello, habari Melvin?
Niko labda wewe.
Ya, mimi niko sawa. Sasa haki mke wangu nilikosea sana. Na watoto wetu wanateseka kabisa. Sasa hata kama huyo mtoto mdogo anaulizanga wapi mama, wapi mama. Sasa tafadhali na kuomba tu, niliwachana na maneno ya pombe, rudi tuishi na haya.
Sasa kuuliza aje, uliwacha pombe ama bado uko na unakunywa?
Niliwacha karibu sana, nimemaliza mwaka mmoja. Tafadhali mke wangu, rudi tuishi na. Niliwacha pombe.
Uliwacha tu kabisa kabisa?
Niliwacha sana. Niliwacha hiyo kitu, niliona ni itaniletea mashetani kwa nyumba, niliwacha.
Nakwambia mimi niko tu na wewe pamoja, lakini uwache kabisa kabisa, alafu nirudi kwa watoto.
Nitashukuru kabisa. Niliwacha. Hata ukipigia mamangu simu ama babangu atakwambia hiyo maneno ya pombe niliwacha.
Sasa kama uliwacha, mimi nitarudi juu siwezi nikawacha watoto wangu wateseke hivyo. Kama uliwacha pombe, mimi narudi. Hapo naonaje?
Nitafurahia sana mke wangu, nitafurahia. Hata kuna siku yenye uliniambia unarudi, nikatengeneza nyumba nikakungojea kama mgeni wangu mwenye nimekumisi sana, lakini sikuona. Tafadhali, tafadhali, asante, rudi.
Sasa mimi nitarudi.
Sasa nilikuwa nakupigia simu na niambia tu utarudi. Ndio maana nimesema Radio Jambo wanisaidie tuongee na wewe kama unaweza kubali mkange rudi bwana. Watoto wanateseka bwana.
Mimi narudi tu ya watoto narudi.
Melvin,
Niko.
hiyo miaka 3 umekuwa ukifanya nini?
Nilikuwa tu nakaa tu na wadada zangu wengine. Hata bado niko na dada yangu mwingine tena.
Lakini haukupata mtu anakuchinjia chinjia?
Hakuna.
Eh?
Ati?
Haukupata mwanaume anakutongoza tongoza huko hiyo miaka 3?
Hapana, nilikuwa tu nakaa hivyo.
Ulikuwa unakaa hivyo eh?
Si kwako na mtu yoyote, nilikuwa nangoja tu bwana yangu huyu.
Hebu niambie huyu Victor, kwani alikuwa analewa hali gani mpaka ukaamua kuondoka?
Alikunywanga pombe, anaanza kunitesa, namwambia awache pombe, anakataa. Anisaidie kwa nyumba, anatoka kunywa pombe, anataka tu anichape, mimi nakimbia.
Manake ananiambia siku ya mwisho ndio wewe kuondoka, alikuachia pesa ununue mboga, akikuja umenunua sukuma na yeye amekuja amelewa anataka nyama.
Ilikuwa hivyo.
Eh?
Ilikuwa hivyo, ndio nikaamua sasa hii ni maisha sitaweza. Ilikuwa hivyo.
Hata mimi inaona ingekuwa vigumu sana kuendelea kutandikwa hapo saa yote.
Nilikuwa nachapwa kila wakati, anakunywa pombe ananichapa kila wakati. Sasa ningefanya aje?
Kwa hivyo sasa umeamua kwamba utarejea.
Nitarejea, nitarudi kuchwa ameniambia amewachana na pombe.
Utarudi lini sasa?
Sasa naweza rudi labda next week.
Next week.
Ndio nitarudi kwa nyumba yangu.
Victor.
Yes.
Unasikiaje mke wako atarudi next week?
Nakwambia lakini mbali, lakini kuna furaha vyenye amesema atarudi.
Ni mbali na umengoja miaka 3, ni mbali wapi? Miaka 3 na wiki moja ni gani ndio ngumu zaidi?
Wacha nivumilie tu hiyo wiki moja tafadhali.
Victor, lakini nakuuliza, ni ukweli umeacha pombe ama ni story?
Saa hii niliwachana na pombe kabisa, niliwachana nayo.
Eh?
Niliwachana nayo cause yenye niliona pombe ilikuwa inataka kunipeleka mahali pabaya.
Kama umeacha pombe, nataka uwape kweli umeacha pombe na utajua kupiga mke wako tena siku nyingine.
Yenye niko hapa.
Uko wapi saa hizi?
Yenye niko tu kali hapa na mbali hapa.
Haya, umekaa chini ama umesimama?
Nimesimama tu, lakini vyenye amesema anarudi nataka kupiga hata chini makoti.
Haya, piga magoti, nataka kukuapisha na uinue mikono juu.
Asante.
Haya, sema mimi Victor.
Mimi ni Victor.
Majina yako yote ndugu yangu, si wewe Victor. Victor ni wengi. Wewe Victor nani nani?
Oh, mimi ni Victor. Okumu. Macho.
Na hapa ya kwamba endelea, sema vile nakwambia.
Na hapa ya kwamba
sitakunywa pombe tena.
Sitakunywa pombe tena.
Sitampiga mke wangu tena.
Sitapiga mke wangu tena.
Akirudi ndajaribu kufanikisha ndoa yangu.
Akirudi nitajaribu kufanikisha ndoa yangu.
Na kumheshimu mke wangu Melvin.
Na kuheshimu mke wangu Melvin.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Haya.
Asante.
Haya Victor.
Yes.
Maneno matamu ya mwisho ambayo unataka kumwambia mke wako kabla arejee baada ya wiki moja.
Hello.
Hello, niko.
Mke wangu habari?
Mzuri sana.
Aki mimi nakupenda. Nakupenda na niliwachana na maneno ya pombe. Na wewe ndio tu wangu, hata venye ulienda hata sikutarajia kwa msichana mwingine, ni wewe tu. Akirudi tafadhali, nakupenda sana.
Okay. Haya Melvin.
Niko.
Mwambie mume wako maneno matamu ya mwisho kabla urejee baada ya wiki moja.
Sasa.
Yes.
Sasa wacha nimwambie.
Mwambie nisikie.
Sasa mimi nikirudi. Sasa kwa na maneno mengine labda mimi nakupenda tu. Nikirudi huko tuishi salama. Tuongojee watoto wetu wakuwe wakubwa tusomeshe.
Asante.
Mimi naye naona tu hivyo. Tena usirudie kwa mambo yako ile ya zamani.
Okay, nashukuru. I love you.
Haya, sasa mkirejeana mtapata mtoto watatu ama wao wawili ni tosha?
Tutaongeza tu wawili.
Melvin, mtaongeza?
Tutaongeza wawili.
Hey, jamani, msijaze dunia. Anyway, asanteni sana kwa kuzungumza kwa Radio Jambo na nawaombea maisha mema katika hiyo ndoa yenu. Bwana Victor, I hope umewachana na pombe tafadhali.
Nimewachana naye.
Asanteni.